So much for me, I cannot tell it all.
Okay, na sasa ni 32 na Koromo Movies ndani ya nyumba. Jipatie movie kali, season na single movie safi. Yes, kwa madj wote Tanzania, wakali wote wa burudani. Lakini pia single movie na season full miendelezo kila Jumatatu na Jumanne kwa Koromo Movies. Huyu jamaa ni mjanja sana. Yes, anauza bidhaa zinginezo nyingi kama vile flash discs GB 62 kuendelea. Lakini bila kusahau pia anauza memory card zile safi ambazo zina shida kabisa. Kwa hiyo mcheki Koromo Movies. Ase memory card mpaka GB 400 kwa bei ya punguzo zaidi. Lakini pia usisahau DVDs na VCD, bila kusahau pia sleeves zinapatikana katika ofisi yake safi. Wanamuita Koromo Movies. Huyu jamaa pia ni mjanja sana. Pia nakupa card reader original. Ana vitu quality kabisa. Lakini pia season za aina zote Kichina, Filipino, Thailand na DJ Dubwana. Anajiita Dubwana pale ofisini kwake, ndo atakaye kusimamia na kukuhudumia zaidi. Koromo Movies anapatikana pale Musoma mjini, Majita Road opposite na Maria Stopa zamani, barabara kuelekea kwa mkoa mkoa. Lakini pia Koromo Movies yuko pale mkabala na bucha la Kitimoto, ndio sehemu pa kujipatia huduma zetu safi. Hasa zile picha kali za Wisonic Family zinapatikana kwa mzee, lakini pia anapatikana Majita Road opposite na Miami Lodge, ofisi ya pili ya Koromo Movies. Wasiliana naye kwa namba zake za simu za 0787 3456 20 na 762 87 62 29. Unamtafuta Koromo Movies. Twende sambamba. Hiyo ni sehemu ya 32 katika kitu nakiita Blade Dancers kutoka Wisonic Family. Sasa tukaone itakuwaje katika sehemu ya 32. Vipi kuhusu taarifa za Ninji? Ase, bara moto ni mkali, wanazidi andalia wapelelezi wa siri ambao wanahitaji kuchunguza ni wapi zile message zilikovujia. Maana tayari wa China wanao message. Sasa hii inaweza kuwa ni weakness kwao kushindwa zaidi katika wakati wa vita. Kwa sababu unajua tayari adui yako akishafahamu udhaifu wako, basi kukudhibiti inakuwa ni rahisi sana. Na hiyo ni 32 sasa. Blade Dancers inazidi kusonga mbele zaidi. Hii hapa. Tupigie kwa namba hizo za simu.
难道
Jamali ambao kwamba simamia mpango wote huu. Usijali mkuu, hakuna tatizo mzee. Alishapewa kazi nyingi lakini yeye ndo mtu wa kufelisha mambo.
对无条件服从？
Kwamba sasa hivi nikiona weakness yote na maana nitafanya maamuzi binafsi na yafahamu. Kwa zingatia katika kazi na nahitaji ufanye jambo kubwa. Hata baadaye atilisi cheo chako kipande na muhitaji mtu aliyevujisha siri hii na message hiyo.
这个
Umesikia?
条大鱼来，
你真没什么事让我办？
Halafu sometimes nakuambia pia zingatia kula.
怎么了？
Kamba lakini sister unazidisha sana, unajua caring yani kujali kukizidi sana. Kabla sister dada mtu anahisi kama vile huyu sasa anahitaji kumpelekesha vile anavyotaka.
这怎么能跟相信不相信扯？
Sometimes ni kwa nini unakuwa ni hivi lakini wewe ni mtu wa kunisimamia mimi katika mambo yote. Kwani maana mimi si mtu mzima sinafahamu?
我只是怕你有事不说，给耽误了。
Anasema kufahamu kwako si tatizo, mimi kukumbusha ndio kitu cha msingi, kwa sababu kumbuka lazima nihakikishe usalama wako pia.
快睡吧。
Kamba okay sawa, lakini sio kunikia mpaka kwenye chakula hadi chooni nikienda pia utanifuata. Haya.
松本最
Sasa walikubaliana kufanya kazi hiyo kupeleleza ni nani aliyevujisha ile message. Lakini kumbuka binti ilitafuta ile message akawa amefeli kuipata.
侯的小分队。
更是会大加赞赏的。
Ni message ambayo ni ujumbe mzito sana na pia ilikuwa na siri ya utawala wao. Sasa wakifeli hapa kwamba ni dhaifu, udhaifu watakuwa wameutengeneza na itakuwa rahisi kupigwa na Wachina. Akamwambia okay, nafikiri kazi kama ulivyosema mzee, mimi nitakuwa nasimamia kazi yote, sijali.
兵把守，严加戒备，仔细盘查，对可疑分子要一律逮捕。
Operation Kabambe anza sasa. Kamvua kakataa kunyesha, marada napiga. Sasa yule aliyemwachia ofisini kule anashangaa, pumbavu, nimemwachia ofisi na amekuja kulala, ameona ni ghetto ni. Wewe mjinga wewe. Boss.
队长，
Vipi mama, unaenda vizuri? Kama pumbavu na nalala tu. Kichwa sasa jamaa na stress. Maana kazi aliyopewa ni nzito.
Ambaye samani bwana, usiku sikulala kwa usingizi ukanipitia nikiwa hapa. Nisamee tu. Kwani nawaza sasa. Yanachofikiria ni kile choambia kula, tafute mtu ambaye anavujisha siri.
长，这是想要当姜太公啊！
Anasema na majukumu, na kama si majukumu itakuwa ni mzigo wa dhambi huu. Kwa sababu sielewi inaanzia wapi na mwisho wake ni wapi.
去消灭那只，
Na hii kazi itakosti katika siku chache tu, na nisipokamilisha ina maana kuna kitu nitanyimwa katika nafasi yangu.
还一举
Sasa ni nini mzee? Mbona unataka kuniambia?
还皮毛未损呢。
我说你是不是吃饱了撑的呀？
Ona kia kuhusu nini inawezekana kunisaidia? Si utulie tu. Wewe nyamaza bwana. Haya mzee, haya manjo. Sijui nilichomwambia, lakini wakati wa pili, upande wa pili sasa. Wakati mvua inataka kunyesha, radi zinapiga mingurumo. Kuna mtu kavaa mavazi maalum, halafu mavazi meusi. Sasa huyu ndo alikuwa akishirikiana na kina sisters wale. Ni jeshi la Kichina. Wako tayari sasa kwa ajili ya operation Kabambe. Kumbuka alishafahamu kwa kweli sasa huyu jamaa pia ana nafasi fulani. Kwa uwezekano wa kuchunguza jinsi askari wa Kijapan walivyo, na anawezekano wa kuingia katika ofisi yao madam ale tiketi maalum. Yes, ana kitambulisho. Alifika katika nyumba moja kubwa, akafungua na sasa anaingia ndani. Yes. Alipofika hapa ni sehemu ya miungu wa Buddha. Yes, akachungulia vyema zaidi. Akaweka message hapa. Kwa maana kwamba mtu yote atakapofika hapa akaweka na ishara ya maua. Ghafla radi zinaendelea kupiga, nihisi kama vile kuna mtu anamuona. Miungu ikawa inaleta hali ambayo sio.
我刚才交代的，你都听清楚了吗？
听清楚了。
Anasema nahitaji na mimi katika ile kamba, sema tu mzee.
侯某绝对不是
Nimepewa majukumu mazito sana na ni mazito kweli kweli, hata kubeba ni ngumu. Nahitaji kumtafuta mtu mmoja tu.
三成。
Mtu mmoja au kama si mmoja watatu. Ah, njoo njoo. Nenda. Kazi ya watu watatu ambao wanafahamu siri ya message hii. Unafikiri kina nani? Tuwajua vizuri zaidi. Ase. Ni kina bibio kwanza, mtu na dada yake, na pia labda kama tuhusika zaidi ni yule ninja mzee ambaye alijitenga, aliondoka pale katika vikosi vya Kichina kwa kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwepo. Lakini kuondoka kwake si kwamba aliondoka mazima, alijitenga tu kwa muda. Sasa alipiga simu moja kwa moja.
鱼儿已经上钩。
Kaulizwa ni msaada gani ambao unahitaji. Sasa huyu tunamkumbuka vema sana. Ni rafiki yake na yule jamaa ambaye aliteswa zamani, na kwa bahati ya pekee alikuwa hajabahatika kufa. Akafungua mlango kuona kama anakuja kweli. Ni rafiki yake, ni best sana. Sasa jamaa akajificha. Sitaka kumfanyia surprise. Kafika tu chapa mzee. Isha mkuu.
大哥，
Ase.
你怎么才来？
Nini?
还说呢，头的那小子临时被叫
Vipi? Anasema nimekuja nafikiri kukusikiliza wewe.
耽误了。
Lakini jambo limekuwa ni hatari sana.
什么紧急会？
Haba vipi kuhusu kufuatilia taarifa zake, maana namhitaji yule mtu alimtesa ili alipize kisasi. Kama nafikiri kila kitu kiko vizuri sana, ila bado na nafasi ya kufanya. Kama okay. Wako tayari mzee, maana jamaa na kisasi ya kulipiza kwa vyote alivyoweza kuteswa. Sasa ngome ya Mjapan.
走。
Akamba tena. Wanahitaji kuingia hapo ndani. Yes. Sasa kumbe wakati wote wanaingia. Walishaanza kuwachunguza taratibu taratibu uliofahamu mipango yao. Hasa mkuu, nafikiri kila kitu ni njema.
您的吩咐已经全部准备就绪。
Lakini kuhusu Ninji bado taarifa zake sijapata. Inaonekana mtu kajitenga na watu wao. Maana kama hajajitenga basi yuko wapi? Lazima kajitenga, ndio maana haonekani. Sasa kumbuka.
Buka na Msele naye pia amejawa na kisasi, kuna vitu ambavyo anavikumbuka jinsi watu walivyokuwa kiwao kikatili. Sasa na wao wenyewe wakajipanga zaidi, wanacheki jinsi ramani inavyokwenda. Bana, usiku wa leo inabidi wavamie. Na kuvamia inabidi wafahamu jinsi mpango kule ndani ulivyopangwa, askari wamekakaaje, maana huwezi kuvamia kwa mtu kama upafahamu. Sasa likubaliana, maana mtaalamia ndo anaweza kusimamia mpango mzima huu. Ile jamaa waga wanamuitaga Yun, utamwona vizuri Yun. Vipi?
房，你打算怎么利用？
把这里的老百姓通通清理出去，里面埋伏下我们的士兵。一旦战斗打响，他们就冲出去，前后夹击。
不，
Binti anasema kwa vyovyote vile, kwa jinsi wale walivyojipanga na sisi tumejipanga zaidi yao.
一来可以
Kwa vita vitaumana hapa, si mchezo. Ngoja uone. Hii picha haijapoa mzee. Yaani haijai kupoa hata siku moja.
警官长，您这招真是妙啊！
Wazo lilipata lilikuwa ni hii. Wakawa wanaangalia kwa makini na Yun ndo huyo mwenye mavazi ya blue. Wanamuita Yun. Akacheki mazingira yake na kitambulisho cha kuingia pale kwa na kibali.
了吗？
Anasema tabidi mnipe nafasi moja tu, moja.
会场，
Na nikishatoka ndo tutakuwa tumejua kila kitu. Akaambia okay, maana kule ndani atakwenda kusoma ramani. Nyie itabidi mtanisubiri hapa mpaka wakati ninaporudi. Una uhakika kufanya hivyo? Na ndio.
看我什么？
我伪装的是日本记者，没有日本记者的 pass 证，你让我怎么进？
啊，他的意思啊是让你去偷。
滚！
不，你什么都行。
Nyamaza, naona ongeongea nini? Kwani sitoe shauri mimi? Kila mtu ana ruksa kuongea, kuchangia mada.
的偷
Kama itabahatika watamgundua kule ndani itakuwa ni shida pia. Kwa umakini unatakiwa. Na jamaa yeye ndo anatakiwa kusimamia kila kitu, kama msijali.
没有
Nitaingia pale ndani na nitatoka salama na uhakika huo. Na atakwenda kuleta ramani.
的记者都到位了吗？
Sasa
包括周日新闻、读卖，
taarifa kwa mzee mzima.
他们现在
我已派车送他们去了黄龙镇。
Kwa ile message kuvuja. Alisikitika, lakini no jinsi. Sasa binti alikaa hapa. Alikuwa akiangalia mazingira.
干什么呢？
We, ngoja ngoja. Unaenda wapi?
我嘛，
Ah. We, kule. We, kamnyang'anya kitu. Jamani. Vipi, nilikuwa nataka nikupe ili ua. Oh. Asante. Asante sana. Akampiga na kameramani picha pale. Ni utundu wa binti maana asingeruhusiwa kakoro kitu dola hii.
票。
Asante, kamata hii. Ah, kama sio binti basi singelipata. Ni dolari hiyo mzee. Yes, kumbe ni triki za binti tu ili usimgundue kwamba mipango yake nini. Sasa pamoja na kwamba aliiba ile dola alipata kitambulisho kingine, maana kile kilisha expire, kilikuwa katika muda wake maalum.
耳光。
Kile kitambulisho kilikuwa ni cha Mchina, kilikuwa kifanya kazi sehemu hii. Sasa walisha restricted, yani walishatiwa vikwazo, walishazuiliwa kuingia pale. Sasa alivyoenda kuiba kile kitambulisho, ndo rahisi sana kwa jamaa kuingia pale ndani na kuiba ramani halisi ya jinsi kule majengo yalivyokaa. Anasema sasa game imeungua, kwa hiyo itabidi nyie mnisubirie. Kweni na usubiri hapa. Anakwenda sasa. Je, unafikiri itafanikiwa? Bado mimi sijafahamu, lakini kumbuka hiyo ni sehemu ya 32. Sehemu ya 33 itakuwaje? Tukashuhudie sasa mambo jinsi yanavyokwenda. 0756570162 namba zangu za simu popote pale ulipo, ni komamba ni safi. Ni cheki one young man DJ the man voice na nyumba. Wisonic Family inazidi kuja juu zaidi. Lakini pia YouTube pale tupo kwa subscribe Wisonic TV. Utakuta chata W iliyopinda kushoto, W nyekundu, basi ujue ndo bari ya mjini. Yes, WhatsApp namba is hapo tena katika sema 33.